Tunasikitika kusema kwamba kila jambo linalotokea katika ulimwengu wa dunia linapangwa na Mwenyezi Mungu pekee, na mshumaa kuzima kawaida, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Msanii Kiluswa ama Fredi amefariki dunia. Sisi tulimpenda sana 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 kwa uigizaji wake nguli kwenye tamthilia mbalimbali, lakini wakati wake wa kuishi duniani Mwenyezi Mungu ameuhesabu na pia umefikia mwisho. Naweza sema Mungu amempenda zaidi. Fredi ni msanii nguli kabisa kwa tabasamu, kwa muonekano na usmati wake, pia uongeaji wake wa madaha kabisa kwenye tamthilia zake kadha wa kadha. Naweza sema kwamba amefanya kazi kubwa Tanzania, zaidi ya kazi. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Pia ni mtu ambaye smart, ni mtu ambaye mtu wa watu. Kiufupi tumepoteza jembe, nguli, mwigizaji Kiluswa ama Fredi. Jina lake halikutamba sana, lakini sura yake ilitamba kuliko jina lake. Yaani watu wakimuona wanamjua kuliko jina lake. Ukitazama picha yake hapo, huyu anaitwa Fredi almaarufu Kiluswa. Ndugu yangu, naweza kusema kwamba sisi tuna mapenzi sana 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 na Kiluswa ama Fredi, ila Mungu pekee ana mapenzi zaidi na Fredi. Tunapaswa kumwombea dua kwa kila dakika na kumwambia Mwenyezi Mungu muweke mahali pema peponi marehemu Fredi. Ndugu yangu, kila nafsi itaonja mauti. Yeye katangulia, sisi tuzikomboe nafsi zetu kwa kusali, kumuomba Mungu na kuomba toba kila dakika. Tulimpenda sana Fredi, ila Mungu kampenda zaidi. Hivyo yapaswa kusema alhamdulillah, inna lillah wa inna lillahi rajiun. Kila nafsi itaonja mauti, na sisi tutetee nafsi zetu, maana wakati unakaribia. Ukimuona mwenzako katia maji nywele zake ananyolewa, basi na wewe jitahidi kutia maji nywele zako, maana wakati ni ukuta, wakati hauchelewi. Kifupi tuseme tusali sana, tumuombe Mungu sana, kwa sababu wakati wetu unakaribia. Nashukuru kwa kunisikiliza. Naomba subscribe channel yangu ya Dazeni TV, ulike na kupenda sana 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 sana. Ndugu msikilizaji, asante.